Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Basi leo kuna somo linasema kufanya mambo yanayokumbukwa. Mambo ni mengi sana ambayo binadamu tunayatenda, lakini je, hayo mengi tunayoyatenda ni kwa asilimia gani yanakumbukwa mbele za Mungu na yanakumbukwa mbele za wanadamu? Tutamtazama mtu mmoja ambaye ametajwa katika kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Hezekia. Huyu bwana alikuwa ni mfalme, aliyatenda yaliyo mema mbele za Mungu, lakini kuna siku moja ambayo aliugua akasumbuka kwa muda mrefu, ndipo Mungu akamfunulia mtumishi wake Nabii Isaya, akamwagiza akaenda akamwambia. Hebu tusome hapo 1 hadi 5. Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machoni ya machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Hayo yalitokea baada ya kwamba Hezekia alimkumbusha Mungu yale ambayo aliyatenda, ambayo yakafanya akumbukwe, ambayo yaliandikwa kama kumbukumbu katika maisha yake. Je, wewe na mimi ni yapi ambayo tunaweza tukayamkumbusha Mungu yakamkonvinsi kabisa hata kutusamehe yale ambayo tumeyatenda, na zaidi akaturehemu na kutuhesabia haki? Hebu jaribu kutafakari hili neno, na kama hutopata jibu basi badilika sasa hivi. Anza kufanya mambo yanayokumbukwa. Hata tukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alimtuma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa hujawahi kutenda lolote ambalo linaweza likakumbukwa na wanadamu au likakumbukwa na Mungu.
Zaidi yakawa yanakumbukwa ni mambo mabaya ambayo umeshawahi kuyatenda. Ndugu yangu ambaye unaisikiliza sauti hii, jaribu kuyatenda yaliyo mema ambayo yatamkomvisi Mungu kukurehemu, kukusamehe mapito yote unayopitia, ambayo yatawafanya hata wanadamu waende mbele za Mungu kumsihi Mungu atende juu ya maisha yako, na zaidi Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Barikiwe sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Lakini usisahau kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe chaneli hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.